Bana, dakika chache ndizo ambazo zimesalia kwenda kushuhudia mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba na TMA, mchezo wa FA ama CRDB. Mambo ni mazito kweli kweli. Nipo naye hapa Steven Mwana Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri kuelekea kwenye huo mchezo, lakini utakwenda pia kusikia kikosi cha mnyama kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya TMA, Tanzania Military Academy. Hii ni timu ya jeshi pia. Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri, uzima namshukuru Mungu.
Uzima upo au lalamiki?
Silalamiki. Uhai ni mtaji, tena mtaji usioyumba.
Ndio. Ndio.
Yes.
E bana, mchezo huu kwako kwanza ni mchezo wa aina gani? Simba na TMA, Tanzania Military Academy.
Ni mchezo ambao unakwenda kuwafanya Simba waweze kurudi katika mstari.
Yes.
Ni mchezo ambao unakwenda kuwafanya Simba waweze kuwapa furaha mashabiki wake, lakini pia ni mchezo ambao Simba wana kumbukumbu njema katika mashindano haya kwamba muda mrefu umepita pasipokuwa mabingwa wa FA. Kwa sasa hivi wanataka kwenda kuona namna gani wanakwenda kufanya vizuri zaidi. Wewe ni shahidi, kuna miaka kadhaa ambayo Simba walikuwa kwenye utawala wa kuweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini walikuwa na historia ya kufanya vibaya katika michuano hii na walishawahi kutolewa hadi na Mashujaa kama una kumbukumbu nzuri, miaka 5 iliyopita waliweza.
Yes. Yeah. Kipindiko Mashujaa wako ligi daraja la kwanza.
Yes. Kwa hiyo na pia wana historia mbaya na timu za kutoka ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hata leo hii watakavyoingia, maana wataingia kwa tahadhari ya hali ya juu. Na ukiangalia katika championship ya Tanzania au TMA katika msimamo wa ligi wako nafasi ya 5 wakiwa na alama 22. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado wanaendelea kupambana, na tunafahamu championship sasa hivi ipo na mabingwa kweli kweli. Kuna Mtibwa Sugar ambaye sasa hivi anaongoza, kuna Geita kule, kuna Mbeya City ambaye ameweza kufanya maajabu kwa kuweza kumfunga Azam na kuweza kusonga mbele.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Simba ninaamini kabisa wanaingia kwa tahadhari ya hali ya juu na kuweza kuhakikisha kuwa wanakwenda kupata matokeo katika mchezo wa leo.
Ndio. Bana, kikosi cha Simba kuelekea kwenye ile game ya Yanga kulikuwa na wachezaji wengi sana wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, Pimpin Kamara, Shefono Malone, lakini pia kina Shomari Kapombe walirejea kutorejea, yani hawakuwa vizuri sana. Unafikiri wakosaji hao kwenye mchezo huu ambao tunakwenda kutazama kunakuwa na kikwazo kwenye timu ya Wekundu na Msimbazi Simba, ukiangalia nature pia na standard ya vikosi vyote viwili, TMA pamoja na kikosi cha mnyama mwenyewe?
Ukiwaangalia Simba kwa upande wa kikosi chao, quality yao ni kubwa zaidi ukilinganisha na TMA, na pia aina ya wachezaji mbadala ambao wapo katika kikosi cha Simba, sina mashaka kwenye kupata matokeo katika kiwanja.
Yes.
Kimakaratasi inaonekana kwamba Simba wana historia nzuri ya kuweza kufanya vyema zaidi kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nayo.
Yes.
Tukiangalia golini pale Pimpin Kamara ayema na huenda asiwepo sehemu ya kikosi. Taarifa ya daktari bado haijatoka vizuri, lakini tunaona pale Ali Salim ameweza kufanya vizuri kabisa kutokana na mechi ambayo ameanza ya mechi iliyomalizika dhidi ya Coastal Union, aliweza kutoka na clean sheet. Kwa hiyo mimi kwa upande wa makaratasi naweza nikampa nafasi Ali Salim. Lakini pia upande wa kulia Shomari Kapombe hakuwa sawa sawa, lakini pia majeraha yake yalikuwa yanamwezesha kuweza kucheza, lakini kutokana na majukumu ya ligi, lakini majukumu pia ya kimataifa, naweza nikampumzisha nikampa Duchu akiwa hana mashaka kabisa ya kuweza kufanya vyema kabisa.
Okay.
Lakini pia Valentin Nouma tumeona hata Shabalala anapokuwa yupo vizuri, anapoingia yeye kama sehemu ya mbadala amekuwa akifanya mabadiliko katika aidha kushambulia ama kuzuia. Pia mimi sioni mashaka yote kama Valentin Nouma anaweza akacheza kwa kuchukua nafasi ya captain wa timu Hussein Shabalala. Lakini pia pale katikati Shefondo Maloni ndio kama tulivyosema aliweza kupata majeraha mechi ya Azam. Sina mashaka Abdulrazak Hamza akiwa amesimama na Chamu, kwa sababu mara nyingi tumeona wakitengeneza pacha hiyo na pia wakiwa wanafanya matokeo mazuri zaidi. Ingawaje kwenye match fitness Chamu hajapata ya kutosha na ambayo inaweza ikaleta madhara kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa aina ya timu ambayo nakwenda kukutana nao, mimi Chamu sina mashaka naye. Abdulrazak Hamza ni beki mtulivu, ni beki ambaye anaweza akaweza kushusha tempa hata pale ambapo wanaweza kupata attacking za mapema zaidi.
Okay. Yes.
TMA ukifuatilia hata championship inavyokuwa inacheza, mechi zao nyingi ambazo wanakuwa wanacheza mara nyingi wanakuwa wanatia pressure zaidi katika dakika 15 za mwanzo. Kwa hiyo Simba kuweza kuhimili pressure katika dakika 15 za mwanzo wasiruhusu magoli, basi inawezekana ikawa ni nzuri zaidi kwa upande wao. Mechi iliyopita walicheza nafikiri na Mbulu, waliweza kupata goli 1-0.
Yes.
Kwa TMA ni timu ambayo inaonekana kwamba ikipata matokeo ni nzuri zaidi kwenye kudefense. Kwa hiyo ina maana Simba wakiingia na tahadhari ya kuto kuruhusu goli la mapema, inawezekana ikawa wapo salama zaidi. Hilo watajifunza hata kwa ndugu zao Azam ambao waliweza kuwaruhusu Mbeya City kuwatangulia na baadaye kuja kupata matokeo magumu na kuja kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo championship ambazo zinashiriki FA ni timu ambazo zimekuwa ngumu sana kwenye kuruhusu magoli. Lakini pia upande wa winga ya kushoto na kulia, Kibu Denis ukimwangalia Elie Mpanzu hakuna mashaka, lakini Fernandes Mavambo pia naye pia hakuna mashaka kulingana na klasi ya timu ambayo wanakwenda kucheza nao. Mimi sioni shida yoyote kwa upande wa Simba kupata tabu ya kupata matokeo, ila tu kimakaratasi Simba inawapa faida zaidi, lakini kwenye implementation ya ndani ya kiwanja hiyo tunasubiria dakika 90 nini ambacho kitaweza kuamua.
Unafikiri nini huenda kikawa surprise kubwa kwenye huu mchezo? Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, nini hasa ambacho tukitarajie huenda ikawa ni surprise kwa sisi watazamaji wa mbungi hii?
Surprise ambayo inaweza ikatokea hapa ni kwamba upande wa Simba huenda leo hii wakatusurprise kwa idadi kubwa ya magoli kama TMA hawatoingia kwa nidhamu katika mchezo huu. Wakisema kwamba kwa sababu ile first class ya timu first 11 haipo, wao wakaingia kwa nidhamu ndogo, huenda ikawa na gharama kubwa sana kwa upande wao. Wanatakiwa waingie kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu Simba mbali ya kwamba first 11 ina shida, lakini klasi ya mbadala imekuwa kubwa zaidi ukilinganisha na TMA.
Okay.
Ukiwarudia TMA kwenye msimamo wa ligi, wao wako nafasi ya 5 wakiwa nyuma ya Geita, wakiwa nyuma ya Mbeya City, wakiwa nyuma ya Mtibwa Sugar.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kama timu hizi wameweza kuwa chini yao, basi wanapokwenda kukutana na timu ya hali ya klasi ya juu zaidi, ina maana nidhamu iendelee kuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Yes.
Bana Steven Mapunda, mimi nikushukuru sana. Tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu, nani kuondoka na alama tatu muhimu, nani kuingia hatua inayofuata.
Yes, mimi nashukuru, lakini pia watazamaji wako waendelee kufuatilia hapa pa Data Sport, kwa sababu hapa hatuna bla bla
Yes. Ndio, na baada ya game tutarejea tena kwa ajili ya uchambuzi.
kabisa, tuko pamoja.
Ndio. Sawa, ni Yusufu Katalambula, baadaye nafikiri anaweza kupanda pia na ndugu yangu hapa Steven mwana wa Mapunda kwa ajili ya kukupa kile ambacho kitakachojili na kutokea kwenye dakika 90. Mimi naitwa Cisco, asante kwa kuwa nami sako kwa bako nguvu kubwa. Tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Hakika mambo ni mengi, muda ni mchache. Nyuma ya kamera amesimama mdada mwenye ushungi wake mjini, Hodo Nuru, tosha kusema Wailan Lika. Maasalam.